Wafalme wa Pili chapter number 4, tunaanzia verse number 1. Thank you. A certain woman of the wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord. And the creditor is coming to take my two sons to be his slaves." So Elisha said unto her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house? And she said, "Your maid servant has nothing in the house but a jar of oil." Then he said, "Go borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, and a few. And when you've come in, you shall shut the door behind you and your sons. Then you pour in into all those vessels and set aside the full ones." So she went from him and shut the door behind her and her sons who brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said unto her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There's not another vessel." So the oil ceased. Then she came into the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest." Hiyo verse number 7. Tusome wote pamoja. 1, 2, 3.
Then she came and told the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay your debts, and you and your sons live on the rest."
Pay your debt and live on the rest. Pay your debt and live on the rest. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunataka kukushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Anayetupata akiwa mbali, akiwa karibu, baraka yako ikaweze kumuonekania Kristo. Shetani alituvizia akatuvamia, sasa tunataka ukatuvamie na baraka na wema wako. Tunafunga adui kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza baraka na mibaraka juu ya watu wako. Tuondolee madeni, tunasema ni asante kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba hata na kusadiki. Amen. At verse number 7 inasemaje? Then she came and told the man of God, and he said, "Go sell oil and pay your and you and your sons
debts, live on the rest.
Debt lipe, alafu itakayobaki you live on it. Elisha alimwambia aende auze nini? Mafuta. Alipe nini? Madeni. Na akishalipa madeni kuna pesa itabaki. Sasa waishi na mwanawe au na vijana wake wawili kwa hiyo itakayobaki. Kumaanisha ile madeni walikuwa nayo na mafuta ambayo Mungu alipeana, madeni yalikuja yakalipika. Hatutaki pesa ya kulipa tu madeni alafu tena tunaanza kuhangaika. Huyo mama alilipa madeni na kuna pesa ilibaki, ndio anaambiwa live on the rest. Walianza biashara ya kuuza mafuta. Precisely what had happened, ni nini kilikuwa kimefanyika? Ni kwamba huyo mama mume wake alikuwa kwa Bible college na alikuwa on training aweze kuwa pastor chini ya ministry ya theolojia ya Elisha. Walikuwa wanaenda training. So if you under the sound of my voice na Roho wa Bwana anakuongoza uende training, there is nothing wrong with kwenda Bible college au theological school, kwenda kusoma.
Si ati wote lazima waende bila kusoma. If God is leading you to go your direction, kufanya theology or any other training, hata kama uko na skills, you can go and do training, usomeshwe, upate makaratasi halali, ili in future kukiitishwa credentials na profile meet, na wataona you're not only qualified but umetrain. Sasa huyu pastor aliaga dunia akiwa kwa training, na alikuwa ameoa na akawa na watoto wawili, vijana wa kiume wawili. Na huwa ninaona huyu mama lazima alibaki na maswali mengi sana, akiuliza Mungu, how comes mume wangu ameenda namna hiyo? Tena huyu Elisha si amefufua watu wengi, how comes hajafufua mume wangu? Yani kuna mawazo yalikuwa yanapita pita kwenye kichwa cha huyu mama, and she was a young lady, most probably hakuwa amefikisha 30, tukienda sana. Ako na vijana wawili, labda aliolewa akiwa na 23 na akapata mtoto wa kwanza akiwa na 24, wa pili akapata akiwa na 27. Therefore guess yetu ni kwamba alikuwa around 28 years, 29, zikienda sana 30 years. She was ambaye huenda labda alikuja akaolewa tena na mtu mwingine. Na unasikia nikisema kuolewa tena ni kumaanisha kuna mtu under the sound of my voice ambaye Bwana anaweza akakuweka kwa ndoa tena. It is not yet over. Mambo ya kuingia kwa ndoa, Mungu katika hekima yake, upendo wake na operations zake anaweza akakupatia boma tena, wewe kama mume, wewe kama mwanamke, wewe kama a young woman or a young man, an old lady or an old man. Bwana anafanya kazi yake kimiujiza miujiza. Sasa huyu dada kile alifanya baada ya kufiwa, walienda wakazika, na huwa ninafikiria kwenye mazishi watu wa benki walikuja na wakapewa nafasi, wakasalamia, wakasema marehemu alikuwa ni client wetu, our client. Benki ambayo walikuwa wamekopa pesa kwao. Ninaona hao watu walikuja kwa mazishi, wakapewa nafasi, wakapresent kawimbo na wakapeana ka speech kadogo na wakamsifu na wakasema vile wanajuana na marehemu na hii familia na mke wake and so on and so forth. Baada ya mazishi na kila kitu kusettle down, benki waliendelea kumtumia mama barua. Ikafika mahali ikawa ni demand letter ya kwamba wanataka pesa zao ambazo marehemu alikufa akaacha haja clear hilo deni. Benki wakaanza kumsukuma mama. Wanajua mama hafanyi kazi, lakini wanamsukuma. Wanajua mama anaomboleza, lakini bado wanamsukuma. Wanajua mama alikuwa ni mke wa pastor na hawana investments na hawana income, na bado wanamsukuma. Mama aliposukumwa sana, aliona ataenda kwa Elisha kumwambia, na alifuruliza akaenda kwa Elisha akamwambia, mtu wa Mungu, kuna shida hapa. Benki waliokuja kwa mazishi ya mume wangu wamenisukuma sana, demand letter ndio hii. Wameanza kusema watauza vijana wangu wawili waende into slavery, wawe wanafanya kazi, pesa inayopatikana inaenda kwa akaunti ya benki, na hawa vijana watabebwa na hawa watu wa benki waende wakafanye kazi mbali, na nitabaki bila vijana mpaka hilo deni wakati litamalizika. Hili deni lilikuwa ni kubwa, na ndiyo maana vijana wawili wanahitajika. Elisha aliambia mama, nenda kwa majirani. Kwanza alimuuliza uko na nini? Akasema mimi sina kitu isipokuwa chungu cha mafuta, kanyungu kadogo, just a container ya mafuta madogo sana niko nayo kwa nyumba. That is the only thing I have. Sina gari, sina bank account, sina pesa, sina mtu wa kunisaidia. In-laws hawanisaidii, wengine wananisema, watu wa dini wananisema, wakisema ulienda kuolewa na mtu wa hizi dini ambazo hazieleweki, and so on and so forth. Mama akaambiwa na Elisha, umesema uko na mafuta madogo, nenda kwa majirani ukaombe mitungi uende nayo kwa nyumba na isiwe michache. Mama akaenda kwa majirani akaomba mitungi. Sijui kama alienda na vijana wake, kwa maana wakati anaenda kuomba mitungi na aliambiwa isiwe michache, angelitafuta watu wamsaidie aombe mitungi everywhere. Hii mitungi kwa maana ilikuwa empty, ilikuwa inapiga kelele. Hawa watu ambao walimpatia mitungi, huenda alikuwa amewaendea kuomba msaada, wakamwambia hawana. Walijua amefiwa na walijua anaharakishwa na benki na hawakumsaidia. Lakini wakati alienda kuomba mitungi empty, walimpatia mitungi empty, and most likely ni ile mitungi imezeeka, yani mitungi kuukuu, mitungi ambayo imebondeka, hata kama haina shimo, imeenda kwa fundi ikachomelewa. Sio mitungi ambayo inaridhisha ukitazama kwa macho. Mama akaleta kwa nyumba yake, akaletea vijana, wakaingiza kwa nyumba wakafunga, na akaambia vijana, imetoka kwa Elisha, akaniambia niende nikatafute mitungi empty, na ndiyo hii. Sasa tufunge milango. Alafu akaingia kwa bedroom, kama ilikuwa ni bedroom, ameweka mafuta ile nyungu, akaja akamwaga kwa mtungi wa kwanza. Wakati anamwaga akifikiria itaisha, ikaendelea kumwagika, ikaendelea kumwagika, na akashindwa. Mtungi ni kubwa, kanyungu ni kadogo, lakini nyungu inaendelea kumwaga mafuta na hili pipa limejaa. Akaenda kwa pipa la pili, wote wakaanza kuangalia nyungu, kwani hii mafuta inatoka wapi? Ni muujiza ulikuwa unatendeka ndani ya hiyo familia. Wakati mume alikufa, walitaka muujiza afufuke, no miracle happened. Ni kama Mungu alikuwa ameamua mzee wake mpaka aende mbinguni na aende akapumzike, hata kama alikuwa ni kijana. Sasa mama ameanza kuona muujiza wa mafuta, kumaanisha if you fail to see a miracle ya aina fulani, usije ukafunga moyo wako. Kunaweza kuwa na muujiza type nyingine ambayo Mungu ameweka akiba for you. Ni vizuri kujitupa mikononi mwa Mungu. Usiseme ya kwamba kama mume wangu hatafufuka basi hakuna Mungu. You don't try to box God into some situations. God is so big ya kwamba kama hatafufua mume wako, endelea kumwabudu na utaona hii ya mafuta. Walikuwa wanaangalia kanyungu ndani, wanashangaa mafuta inatoka wapi. Walijaza mapipa. Most probably mapipa yalikuwa kama 20. Alikuwa ameambiwa aende aombe mapipa na isiwe chache, iwe ni nyingi. Yeye alikuwa na mapipa ya kwake, lakini aliambiwa aende akaombe ili iwe nyingi. Mapipa yalijaa kwa sitting room, mapipa yalijaa kwa bedroom, mapipa yalikuwa mpaka kwa bathroom, mapipa yalikuwa labda kwa servants quarters.
Mapipa yalikuwa kwa balcony, mapipa, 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 mapipa yote yakajaa mafuta. Mama akawa anataka mafuta yaendelee. Mafuta ameshika ile nyungu, akaambia mmoja wa vijana wake, son, haraka leta mafuta, I mean, leta mitungi zaidi. Kijana akamwambia, mam, I'm sorry, mitungi imeisha, mitungi imeisha. Wakati mitungi iliisha, ndiyo mafuta yakakatika. Kumaanisha Mungu alikuwa tayari kupeana mafuta. Shida ni mama hakuleta mitungi mingi. Mungu anaweza akakubariki ikitegemea vile utakavyomwamini na vile utakavyomtegemea. Ukimtegemea zaidi, utajaza mapipa mpaka si kwa jirani peke yake, utatoa mpaka kwa estate zingine. Sasa kulingana na mapipa aliyoleta, kama alileta mapipa 20, 25, 30, mafuta yalijaa hapo, na akawa anaambia vijana walete mapipa zaidi. Vijana wakamwambia, madhe, madhe, hakuna mitungi ingine, mitungi imeisha. Na Bible inasema baada ya mitungi kuisha, mafuta yakakatika. Ndiyo hiyo 2 Kings chapter number 4 in verse number 6 inasema, now it came to pass when the vessels were full that she said to her son, bring me another vessel. And he said to her, there is not another vessel. So the oil ceased. Mafuta yalikuwa tayari kuendelea, mafuta yalikuwa tayari kuendelea, lakini shida ikawa hakuna mitungi. Mitungi ndio iliisha. Mwenye kupeana mafuta ni Mungu, alikuwa tayari, lakini wenye kupewa mafuta mitungi hawakuleta ya kutosha. My brother and my sister, according to your faith, let it be done. According to your capacity to trust in God. Mama alipoona mafuta imejaa kwa nyumba, alirudi kwa Elisha na akaenda amehemahema na furaha, akiwa mcheshi, huku akiwa na furaha na kutabasamu, na akaambia Elisha, you know what, mafuta imejaa kwa nyumba. Elisha akamwambia, nenda ukauze hayo mafuta ulipe madeni yako yote, na ile itakayobaki mkaishi kwayo. Nenda ukauze mafuta. Mama alikuwa hana biashara, biashara yake ya mafuta ilifunguka namna hiyo. Mungu ndiye aliyepeana mtaji, yani capital ya kuanza hii biashara, na haikuwa na kung'ang'ana, ni kwa sababu hakukuwa na cost ya kuleta hizi bidhaa. The only cost ilikuwa ni imani. Biashara ikafunguka ya kuuza mafuta, na aliambiwa nenda uuze mafuta, nenda uuze. Sasa ni kama hata license hakuwa nayo. County government walikuwa hawajampatia certificate ya kufanya hii biashara. Alikuwa mpaka ile inaitwa ET what? ETR alikuwa hana. Aliambiwa aende auze mafuta alafu alipe deni. Nenda uuze mafuta, meaning Elisha alikuwa anamfanya a business woman, a business lady, a business person. Uuze mafuta mpaka ulipe madeni, na akamwambia itakayobaki, kwa sababu hutauza mafuta alafu ubaki empty. Mungu akianza kukubariki, anakubariki mahitaji yako yote unafagia, alafu kuna baki na ingine ya juu. My brother and my sister, hii ambayo aliambiwa itakayobaki, you live on it with your sons, huenda hata ndio ilikuwa nyingi, huenda ndio ilikuwa the greater part, huenda ndio ilikuwa majority.
Mama aliyekuwa ameanza kuchekwa eti alifiwa na mzee, sasa muoneni vile ameanza kunadiwa. Huyu mama hana akili. Unajua kuna watu wanakuangalia wanasema huna akili, lakini baada ya ibada ya leo kuna mambo Mungu atakufanyia, watajua uko na akili na akili yako ni Kristo. Walikuwa naona huyu mama hana akili, na wakaanza kusema alikuwa tu anaishi kwa sababu ya mumewe, ameachwa, ameisha. Nani hawezi akaisha. Alirudi kwa Elisha akapewa advice na akaenda akaanza biashara, akaanza biashara, akaanza biashara, akaanza biashara. Simama, anza kusugua mikono yako. Akaanza biashara, akaanza biashara, akaanza biashara, akaanza biashara, akauza mafuta. Sugua mikono yako. Akauza mafuta, akauza mafuta, akaingiza hela, yeye na vijana wake wawili. Mmoja akawa ni wa kuchota mafuta na kuwekea watu, mwingine akawa ni wa kupanga watu foleni, mama akawa ni wa kupokea pesa. Sugua mikono, hata kama uko nyumbani, sugua mikono, sugua mikono, sugua mikono, sugua mikono, sugua mikono, sugua mikono, sugua mikono. Mama akapokea hela, hela ikawa nyingi. Vijana wake ambao walikuwa waende wakafanyika business people. Mama alikuwa na hofia watoto wake wanaenda kuwa slaves, wanaenda kuwa watumwa, eti hawana future. Lakini mama aliona future ya watoto wake ikiwa imebadilishwa na Mungu. Hata kama walipoteza baba yao, hawakupoteza baba yao wa mbinguni ambaye huwa haishi, yani he doesn't die na he doesn't expire. Sugua mikono, mama akaingiza pesa. Wacha mama aingize pesa. Mama akaingiza pesa. Mama akaingiza pesa jameni. Mama akaingiza pesa. Huyu mama akapokea pesa. Sijui kama mafuta alikuwa anauzia kwa nyumba, kwa dirisha, akauza mafuta. Wacha pesa ziingie. Pesa zikaingia. Pesa zikaingia mpaka watu wakahama maduka mengine, kwa maana bei ya huyu mama ilikuwa chini, kwa sababu haikukuwa na costing ya kwamba nimeenda kuleta. Watu walikuwa na kuja na vitu vya kuweka ndani, alafu anawamwagia, alafu anachukua pesa. Mpaka watu wa benki kama walikuja kubeba watoto, walikuja nyumbani wakashindwa, kwani huyu mama alihama, eti labda amekombolesha mtu mwingine nyumba, huyu mama anaweza kuwa ametoroka, kwa maana tuliacha hii nyumba yake jana ikiwa ni residential. Sasa leo tumekuja tunakuta sio residential tena, tunakuta ni nyumba ambayo watu wamepiga foleni, wanachukua mafuta, wanachukua mafuta, wanachukua mafuta, naye mama anachukua pesa. Pesa ikakubali mikono yake. Wacha pesa iingie kwa mikono. Mama mahali alikuwa naiweka ikajaa, akarudisha na huko nyuma, na akiwa bado anaendelea akatumia akili. Ninaona akiambia vijana wake waende wakatafute security, kwa maana hii pesa kulala hapa ni hatari, inaweza ikaja kuchukuliwa na wakora, wezi wanaweza wakaja. Some of you mtakuwa mnafanya kazi alafu mnatumana pesa ichukuliwe na G4S or any other security company, au unaituma kwa benki wakuja wachukue, in the name of Jesus Christ. Wacha pesa iingie, wacha pesa iingie, wacha pesa iingie. Pesa ikaingia, pesa ikaingia, hela ikaingia.
Mama akapata hela, pesa ikaingia, ikaingia, ikaingia. Vijana wakawa wanabiashara, business people wakawa wanabiashara. Keti chini mbele zake Bwana, inamisha kichwa chako, sema Bwana Yesu, bariki biashara na kazi za watu wako. We need your favor.
We need your favor.
Kwa mambo ya biashara, tunahitaji hela.
Kwa mambo ya biashara, Tunahitaji hela.
Kwa mambo ya biashara, tuondolee madeni na kung'ang'ana In the name of Jesus.
Kwa mambo ya biashara, tuondolee madeni na kung'ang'ana. In the name of Jesus.
Whatever was done,
Whatever was done, na ndio tunahangaika.
na ndio tunahangaika, I undo it now.
I undo it now.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu, chochote ambacho nilifanya na kinazuia hela kuingia,
Bwana Yesu, nisamehe na makosa yangu, chochote ambacho nilifanya na kinazuia hela kuingia, naomba unisamehe, naomba unitakase maovu yangu yote ninayoyafahamu
ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase maovu yangu yote ninayoyafahamu na maovu ambayo siyafahamu, ninaomba unisamehe.
na maovu ambayo siyafahamu, Naomba unisamehe.
Bariki kazi ya mikono yangu.
Bariki kazi ya mikono yangu.
Bwana, ukaruhusu hela iingie,
Bwana, ukaruhusu hela iingie, pesa ziingie,
pesa ziingie, ziwe zimebarikiwa.
Ziwe zimebarikiwa.
I am tired na madeni madeni na kukopa kopa na overdraft mpaka kwa Shylock.
I am tired na madeni madeni na kukopa kopa na overdraft Mpaka kwa Shylock.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I ask you now, unitembelee, hela iingie, pesa ziingie.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I ask you now, unitembelee, hela iingie, Pesa ziingie.
I want to pray kwa mambo ya hela right now, in the name of Jesus.
I want to pray kwa mambo ya hela right now, In the name of Jesus.
Kila mtu nenda mbele zake Bwana, mlilie Bwana dakika moja, mbili, tatu, ukimwambia Bwana unahitaji akaonekane kama vile alivyoonekania hii familia ilikuwa imefika mwisho kabisa, lakini Bwana akawafungulia mlango. Bargadaga badargadaga baguargadede
Rabazoto kozikatala mayantala didididididi rikatala bashantala mama mama ribabosokotulo mama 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 rikarabashakatala babozeketeri mama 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 katika jina la Yesu. Rimana nozoto kozikatala baba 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 Rikababa shakatala mama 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 Rimazoto kozikatala baba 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 Shakatala babu zeketiri bibi yantala mama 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 Rikarabashakatala mama Rimana nazutukuzi Riba baba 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 Shakatala bazantala diri Rina namazantala baba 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 Ribezoto kozikatala baba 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 Rimana mazantala baba zeketiri bibi Rimana zoto kozikatala baba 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 Sharabazikatala mama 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 Rimana nozoto kozikatala diri Ribezoto kozikatala baba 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 Mama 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 mama
Oh, rababo sakata da Oh, rababo sakata da da. Rekata da baya da da babo sakata da. Ena mayana na mabo sakata da da. Rekata babo sakata da da da. Rekababo shakata ya da da ba. May I be a trustee of your kingdom wealth. May I be a trustee of your kingdom wealth, oh God. Rekata babo shekete Rena mayana da babo sakata da da da. Rekete de. Let nations borrow from me, O Lord. Let nations borrow from me, O Lord. Rekata babo sakata dida. Rena mayanda da babo shaka da da da. Rekata da bayanda da babo saka da da da. That I shall be the head and not the tail. In the name
Shakatala baba
Rene bababo shekete Rekata di de babo sakata da.
Rimana mazakatala baba Zekerebe zintala mama mama Rima mama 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 Shakatala babu zeketeri bibi mama
Makata di da babo shekete Oh sakata da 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 da. Reda babo sakata da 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 da.
Reba baba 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 Rakatara bazantala diri.
Rekata babo shekete de. That I'm an heir to your kingdom.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Unaketi chini mbele zake Bwana. Kama uko na noti yako ya 100, say hallelujah. Watu watapita mbele, mimi mwenyewe nitakupaka mafuta on your forehead, mafuta ya yale mambo nitakayotangaza. And then hii mafuta nikishaombea nitagawa kidogo niweke hapa. Tasimama nayo pande hii. Alafu hiyo 100 utakuwa tu unaingiza kwa mafuta kidogo, sio yote, kidogo tu. Alafu inaenda ikiwa imeloana mafuta, utakuja nayo kesho. Na wakati unaibeba kuna vile itaenda kuvuta pesa ikivunja laana. Mambo ya pesa, Bwana anakupatia liberation, independence. Bwana anakupatia baraka. Nena kwa lugha dakika moja ukiweza, inamisha kichwa chako. Margadai mogoni da teta tarahasia jia bagvada
Ramado
tembelelelos talalaladi.
Rekalada Rekalabazekata, Rimaloka Zota Kandalaba, Rilalabazote, Ripatoka Zakata, Rinala Zedede Malokazo, Antekato Zakanda, Rimahale Prandada, Shetala Gandore Dala, Yende, Rimana Gandada, Yende, Rilala de Bazete, Rakandere Rambo, Shandala Bazotas.
Watenda kazi mnapeana envelopes kwa watu wakati ninaomba. Ukiwa nyumbani, andaa sadaka yako, na kama uko na mafuta yote nyumbani ndio utapaka hiyo noti ya 100. Mbona 100? Ni kwa sababu Bwana anapeana 100% victory restoration. Bwana anapeana 100% favor. Huyo mwanamke aliyekuwa na deni alipata 100 na ikapita 100. So there are some of you ambao inapita 100 kwa utukufu wa Mungu aishie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine ninakuinua, ninalibariki jina lako. Mafuta nimeweka mkono ndani ambayo nitakuwa nina anoint watu kwa kichwa, ili neema yako ya financial liberty ikaweze kuangukia, laana zote zikavunjike na madeni yote yakalipike kimiujiza. Madeni yote yakalipike kimiujiza. Madeni yote yakalipike kimiujiza. Yeyote atakaye shout Jesus, madeni yote yakalipike kimiujiza. Shout!
Jesus! Yeah! Jesus! Hallelujah! Jesus! Jesus! Yeah, Jesus! Yeah! Jesus! Yeah! Jesus!
Biashara yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, employment yako ibarikiwe, investments zako zibarikiwe. Simama na miguu yako, weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati mtu anaingiza hiyo hela kwa mafuta na anairudisha kwa mikono yake, ninaituma iende ikatumike point of contact kuondoa madeni yote na kuvuta wateja wageni na wateja wa zamani. If you believe it, shout G, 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 G.
Yeah! Jesus! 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 Yeah! Jesus!
Asante
Jesus!
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wafalme wa Pili chapter number 4. Mwanamke alikuwa na financial distress, ukammalizia wote under the sound of our voice. Hiyo distress na stress ya finances imalizike leo. Surely goodness and mercy
Follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
The grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Weka mikono juu, funga macho. Unapowekelewa mkono na upakwe mafuta, unataka nini kifanyike? You make a short prayer. Ukiwa nyumbani or wherever you are. Si unaweza tafuta mafuta wewe mwenyewe, any kind of oil, whether solid or liquid, ujipake kwa kichwa, kwa mikono, ukimwambia Bwana, whatever is happening kwa hayo madhabahu, I transpose it, nina itransmit ifanyike kwangu. Tatadadadadushtizia mama madeni yakamalizika, mama akafungua biashara. Some of you just opened the biashara, is just new, na kuna vile imeanza kung'ang'ana kama ile nyingine. Hatutaki iende kama hiyo nyingine. The devil is a liar. Watu kulemewa mpaka na mambo ya dowry, mnasukumana na wazazi, wazazi, wazazi. Dowry kwa wazazi isiwe ni kwa sababu wako chini ndio wanaitisha. Yaani kama mzazi, Mungu akubariki ya kwamba hutakuwa unategemea dowry to clear your bills. Dowry is a very high ideal ya kwamba hata sio kusukumaniwa, ni mtu ailete, na huwa inaletwa every day, every time throughout your life, so that kutakuwa na permanent relationship between in-laws in the name of Jesus Christ. Bwana tu abariki watu wake. Alibariki huyu mama, pesa iliingia jameni, aliuza mafuta, biashara ikanoga, maisha ikawa mazuri. Vijana ambao walikuwa wameisha kiafya wakawa wameanza kunenepa na kuwa buheri wa afya, kwa sababu stress waliokuwa nayo ya kupoteza baba imeisha, hiyo stress ya madeni imeisha, na vile walikuwa wameanza kuwa na stress wakiona mama yao vile anahangaika. Yaani kuna watu wameona wazazi wakihangaika, inakuweka stress. Hutaiona mzazi na hiyo shida tena, hata kama ni kilio kwa ajili ya magonjwa, amini imekwisha in the name of Jesus Christ. Fabarga sia daigao, kunena kwa lugha dakika moja kabla hatujaanza haya mambo. Febere ber ber ber.
Riandoke dokazina.
Weka mikono juu, funga macho. Maombi ya mwisho. Nataka uombe pesa zaidi ya mahitaji yako in the name of Jesus Christ. Huyo mama hakupewa pesa sawa sawa na mahitaji, ilikuwa ni zaidi ya mahitaji. So everybody under the sound of my voice, mwamini Bwana kwa sababu ya kitita, kwa sababu ya kibunda, kwa sababu ya kifurushi cha hela. Kitu ambayo sio exactly what you're looking forward for, lakini ni kitu ambayo ita blow your mind, maana itakuwa ni zaidi ya kile ambacho unahitaji. Sazamo homgafanadis hosh pardagadir lakatakatakagadagadagadada shokopokododozi. Wanaomba nyumbani watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwanamke aliulizwa uko na nini? Akasema ni chungu cha mafuta peke yake. Hicho ndicho kilitumika. Huyu mtu ambaye anaamini miujiza ya kipesa anaweza akasema hana chochote isipokuwa fare, sina chochote isipokuwa rent. My brother and my sister, tafuta kile utamtolea Bwana na hiyo mikono yako, ni kwa sababu unaingia kwenye ulingo wa overflow, surplus, extra na abundance in the name of Jesus Christ. Injili ya Luka chapter number 6 and verse number 38 mpaka itimie, inasema give, it shall come back to you, good measure, pressed down.
Shaken together, overflowing, shall men give into your bosom. Kuna baraka zinakuja kwako. Mambo ya pesa, don't worry. God is just about to surprise you. Kuna mambo yanaenda kufanyika. Utapita mbele, we mtolee Bwana kile unatoa. Kama unatoa na simu, iguza madhabahu. Ukiwa nyumbani, tafuta mafuta yoyote, guza, paka mikono, jipake kwa uso, ambia Mungu maneno fulani, tuma ile unatuma hapa kwa kanisani pia. And then mafuta ninagawanya. Hii dogo, hii ni ya kuingiza hela ndani, kuangusha tu ndani, kuguza. Mimi hapa ni kuwaguza na mafuta, and then mtu akija hapo, au labda wewe ndio ungeanzia kule, hela yake akija sio yote, just kidogo tu, kona moja ingiza ndani, iende imeloana mafuta, itaenda kufanya damage to the kingdom of Satan, na itaenda kufanya signs and wonders for you. So nafikiria ungekuja pande hii ili tukimaliza hapa. Asante. Tunainama,
Tunainuka,
tuinua mikono,
twainua mikono, tunakuabudu,
tunainama,
tunainama,
teremka chini.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Yeah. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Ah. Yeah.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Ah. Yeah. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Ah. Yeah. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunainuka, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunainama, tunainuka, tunainua mikono, tunakuabudu Yesu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Ah, yeah. Yesu wastahili.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Ah.
Haleluya!
Hallelujah.
Weka mikono juu. Close your eyes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Tunaenda kuwekelea jina Jesus angani kwa sababu ya kurelease roho ya utajiri, roho ya ufanisi, roho ya kuishi bila madeni, roho ya kupenya kule wazazi wako hawakupenya. Mahubiri ya leo imetuonyesha mwanamke aliyekuwa na madeni imemsonga. Mungu akamtembelea, madeni yakaisha, akaanza biashara, ikanoga, ikashika, na vijana wake hawakukuwa slaves. Tunapoweka jina Jesus angani, roho ya ufanisi, baraka na kukamata hela nyingi ikaangukia watu wa Mungu wherever watashout hilo jina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati hilo jina linatoka kwenye vinywa vya watu, ninaomba likaweze kuwaleta chini na kuweka juu ya vichwa vyetu ufanisi na utajiri na hela. Shout!
Jesus! Oh! Jesus! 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 Yeah! Yeah! Jesus! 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 Yeah, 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 yeah. Jesus! Jesus!
Weka mikono juu, funga macho. Kuna baadhi ya watu wachache roho ya ufanisi itamanifest. Kuna wale wanaweza wakatetemeka, wengine wakianguka chini. Jazwa na roho ya ufanisi now. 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 Ufanisi, pesa bila madeni, baraka ya financial victory, hela, pesa. Receive, kamata, pokea, pokea, pokea. Anaitwa roho wa ufanisi. Akitembea na mtu, akitembea na mtu, whether ni mjane si mjane, married or not married, kibiashara, roho wa ufanisi come down. Mikono juu, funga macho, hiyo roho washukie watu wa Mungu. The spirit of prosperity na kukaa debt free. Hiyo kitu ikavunjike, hiyo kitu ikavunjike, hiyo kitu ikavunjike, hiyo kitu ikavunjike, hiyo kitu ikavunjike. Kutengeneza hundreds of thousands shall not be a big issue to you. Hebu weka mikono juu niseme hiyo, na nikishasema hii itendeke tu. Weka mikono juu, close your eyes, kunyamaza tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ambaye ninaomba na yeye dakika hii, nataka kutangaza ya kwamba yeye kutengeneza 100,000 kwa wiki moja haitakuwa kitu kigumu. Receive it in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda kuita Jesus hii ingine ya pili, hii ni ya kung'oa roho ya madeni itoke ndani yetu, itoke. Mtu anaweza ukasikia uchungu kwa miguu, wengine kwa tumbo, wengine kwa jicho, wengine mikono, wakati roho ya madeni, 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 roho ya madeni, roho ya madeni ambayo imekolea kwa familia yenu ikakamata wewe. Roho wa madeni inatoka right now. Kama unaamini inatoka. Shout G, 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 G.
Jesus!
Go. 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 Roho ya madeni. Go. Go. Go out of her. Go out of him. Never come back again. Go. Go in the name of Jesus. Go. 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 Ndio hiyo inaenda. Ndio hiyo inatoka. Ndio hiyo inaenda. Ndio hiyo inaenda. Ndio hiyo inaenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vijana wa huyo mama walikuwa wafanywe watumwa, slaves, waende into captivity, wanyimwe freedom yao. Kila mtu weka mikono juu, close your eyes, sema in the name of Jesus,
In the name of Jesus,
I am getting back
I am getting back
my freedom.
My freedom.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Medical freedom, financial freedom,
Medical freedom, financial freedom,
freedom from fear,
freedom from fear.
Every freedom
Every freedom
that Satan took away from me,
that Satan took away from me, that freedom
that freedom is coming back.
is coming back.
Freedom to serve God,
Freedom to serve God,
freedom to see visions,
freedom to see visions,
freedom to give,
freedom to give,
freedom to prophesy.
freedom to prophesy.
Every freedom
Every freedom
that was taken away from me
that was taken away from me by Satan,
by Satan, by diseases, by financial hassle,
by diseases, by financial hustle,
my freedom
my freedom
is coming back.
is coming back.
I have to be set free.
I have to be set free.
Freedom is my portion.
Freedom is my portion.
As I shout the name Jesus,
As I shout the name Jesus, ile freedom
ile freedom walioninyang'anya
walioninyang'anya Inarudi.
inarudi. God is making free again.
God is making free again.
My life free
My life
Free
from sickness, free from the fear of death,
from sickness, free from the fear of death,
free from the fear of divorce,
free from the fear of divorce, free
free from the spirit of delay.
From the spirit of delay.
As I shout the name Jesus,
As I shout the name Jesus,
I shall be made free.
I shall be made free.
For it is written,
For it is written,
if it is the Son of God
if it is the Son of God
who shall make you free,
who shall make you free,
you shall be free indeed.
You shall be free indeed.
Weka mikono juu, close your eyes. Nyumbani na kanisani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati tunaenda ya mwisho jina Jesus, watu wakawekwe free kutokana na witchcraft, na kutokana na majini, na kutokana na umasikini, na kutokana na confusion, na kutokana na majini, na kutokana na delay, na kutokana na poverty. Shout!
Jesus! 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 Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus! Jesus! Jesus!
Fire!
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 Fire here!
Fire!
Fire, fire!
Fire!
Fire here!
Fire!
Mwache kwanza. Fire! Fire!
Fire!
Fire, fire!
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 Chochote kilichoingia yeye kupitia njia ya uzazi, shetani na ngome zake, come out of her. Come out of her. Come out of her.
Out!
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 Come out!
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 Come out!
Out!
Come out!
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 Come out!
Out!
In the name of Jesus.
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 Kama unaamini roho ya madeni, kopa kopa, mambo ya kukopa everywhere na upungufu wa pesa, Hiyo roho kama unaamini imeenda, beba mikono juu. Shout Jesus!